Hii ni Knews Habari.
Sasa serikali imewaza vizuri, na hapa nataka niweke sawa, imewaza vizuri kuamua kufanya uwekezaji katika eneo lililokuwa limewekezwa na kampuni ya TICTS ambao ni geti namba 5 na geti namba 7. Uwekezaji huu sio mara ya kwanza kufanywa, umefanywa kwa kampuni ya TICTS kwa miaka 22. Kampuni hii ni ya Wachina. Imewekeza pale, hakukuwa na kelele, lakini uwezo wa kampuni hii kuleta ufanisi ambao tunautaka sasa umekuwa mdogo. Kwa hiyo serikali ikafanya utafiti, ikaona eneo lile lile ambalo mkataba wa TICTS umeisha liwekezwe kwa kampuni nyingine ili kuleta tija. Kampuni inayowekeza ni kampuni ambayo ina nguvu kubwa duniani. Nyinyi waandishi mnaweza mkagoogle mkaona, inaendesha bandari za mataifa makubwa duniani ikiwepo Uingereza. Serikali imechagua watu sahihi kuja kufanya kazi kwa haraka na tija zitakazopatikana serikali imeziweka. Lakini tangu ameingia Dr. Samia kwa mara ya kwanza ameruhusu bunge kulizia mikataba ya serikali inayoingia na nchi zingine. Huko nyuma haikuwepo. Yaani tungesikia tu serikali imeshawekeza. Lakini sasa hivi tumepewa nafasi ya waheshimiwa bunge kujadili na kupitisha maazimio mbalimbali yatakayoletwa na serikali katika uwekezaji, sisi kama wawakilishi wa wananchi. Jambo hili tunaipongeza sana serikali kwa sababu litaleta tija, mizigo itapakuliwa mingi, meli hazitosubiri, na uwezekano wa makontena kushuka bei ya kusafirishwa ni mkubwa sana. Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na upotoshwaji mkubwa sana wa jambo hili. Lakini leo nataka nimzungumze kiongozi mkubwa ambaye amepotosha vibaya na amekwenda nje ya utaratibu. Nimemsikia sana jana mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Nimewasikia ACT Wazalendo Zitto akizungumza. Naweza nikasema bila shaka uchambuzi wa ACT Wazalendo chini ya Zitto ulikuwa uchambuzi wa kitaifa zaidi na wenye nia njema kuliko uchambuzi aliochambua ndugu Mbowe. Mbowe nilipomsikiliza katika klipu yake aliyoituma, nadhani akiwa Italia, Mbowe anasema, na mnukuu, rais anatoka Zanzibar, waziri anatoka Zanzibar, bandari inayowekezwa ni ya Dar es Salaam. Hii inaweza ikaharibu muungano. Kwa nini bandari ya Zanzibar haihusiki? Haya si maneno ya kuyaacha yapite. Maneno haya sio maneno ya kiungwana. Mbowe anataka kutuaminisha kwamba ni kosa rais wa Tanzania kutoka Zanzibar. Mbowe anataka kutuaminisha kwamba ni makosa waziri kutoka Zanzibar. Huu ni ubaguzi ambao hatuwezi kuufumbia macho. Mimi nina maswali kadhaa nataka nimuulize Mbowe. Hivi rais akitoka Kilimanjaro, mipaka yake ya kutoa maamuzi ihusu mlima tu, vitu vingine visiguswe? Asizungumze kuhusu korosho, asizungumze kuhusu zabibu, asizungumze kuhusu kusini, asizungumze kuhusu, azungumzie habari za Kilimanjaro tu. Haiwezekani. Tumemwona Mwalimu Nyerere akiongoza taifa hili, akiliongoza lote kwa pamoja mpaka hadi kutuunga na wenzetu wa Zanzibar. Lakini tumeona Mzee Mkapa, tumemuona Mzee Mwinyi akiongoza taifa hili. Kwa hiyo Mbowe anachokisema ni kumvunjia heshima rais wa Tanzania. Na hili jambo ndugu zangu hatuwezi tukalivumilia. Na ndio maana mara nyingi sana nimekuwa nikimshauri ndugu Mbowe kuwa mwenyekiti wa kudumu kuna madhara yake. Binadamu nao wana expire uwezo wao wa kufikiri. Leo CCM ina mwenyekiti wa sita, Mama Samia, lakini Chadema ina mwenyekiti wa pili. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kama vile amedumaa. Mwamba amekuwa mwenyekiti wa kudumu, ameishiwa matirio. Sasa anazungumza vitu vingine ambavyo vinaweza kuleta athari kubwa sana kwa taifa letu. Ndugu Mbowe anataka kutuambia kwamba bandari ya Dar es Salaam hajui kwamba ni swala la muungano. Bandari ya Dar es Salaam sio swala la Tanganyika, ni swala la muungano. Kwa hiyo rais kuitolea maamuzi bandari ya Dar es Salaam au kuteuliwa Mzanzibari akawa waziri wa muungano, sio leo kuwa waziri wa taifa zima, sio leo tu. Tumekuwa na waziri wa fedha Saada Mkuya wakati wa Jakaya Kikwete, alikuwa ni Mzanzibari na amefanya kazi vizuri. Sasa leo Mbarawa, na Mbarawa hakuteuliwa tu na Samia. Mbarawa amekuwa waziri tangu enzi za Kikwete. Anateuliwa kwa uwezo wake, hateuliwi kwa sababu anatoka Zanzibar. Kwa hiyo kila serikali inayokuja imekuwa ikimweka pale Profesa Mbarawa.
Huu ubaguzi aliofanya Mbowe sio kitu cha kukiacha kipite.
Hii ni Knews habari.